Yaoya jeshi hivi ushangai napendwa mpaka sura bado imekosa nuru.
Nilishtuka nikajua ni Harmonize amekuja mtaani huku.
Mwanangu aisee, vijana kutoka Mwanza.
Wewe ni nani?
Mwanangu fresh brother.
Karibu kwenye exclusive interview na kijana ambaye anafahamika kwa jina la Nicolaus Nyamanga, ambaye yeye mara nyingi watu wamekuwa wakimfananisha na msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize, na siku za hivi karibuni aliweza kukutana na manager wa Harmonize pamoja na Konde Gang ambaye anafahamika kwa jina la Sebastian Ndege maarufu kama Jembe ni Jembe, ambapo wakiwa Arusha kwenye moja ya msiba walikutana kwa pamoja na wakapata nafasi ya kuweza kuzungumza, na walizungumza mambo mengi, na huyu kijana alimwambia pia anatamani siku moja aweze kukutana na Harmonize kwa sababu yeye anahisi kwamba anafanana naye.
Nicolaus Nyamanga, nimezaliwa hapa Ngaramtoni na mwenyeji wa Ngaramtoni hapa hapa.
We ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Arusha, lakini asili yangu nimetokea Musoma, Musoma Sirari.
Hebu tuambie kwanza swala la wewe watu kuhisi unafanana na Harmonize likoje?
Ndio hivyo tu, tangu naanza kusoma nilikuwa nafananishwa naye tangu shule ya msingi nilikuwa nafananishwa naye mpaka napofika chuo nilikuwa nafananishwa naye tu. Shule ya msingi nimesoma Mringa Msingi, sekondari nimesoma Ekenywa, chuo nimesoma Tengeru, chuo cha maendeleo ya jamii. Kwa watu walikuwa wananifananisha naye tu. Kuna siku moja nilifika mahali fulani hivi, ilikuwa Mwanza. Ilikuwa Mwanza Igoma. Nimefika tu mchana, ilikuwa mchana saa 7. Watu wakanifananisha na Harmonize. Konde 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 vipi? Nikamwambia mimi sio Harmonize. Ndo tukio kama hilo. Kwa huko Arusha ndo sana. Hata nikikuonyesha simu yangu message ni nyingi sana, Konde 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 Konde. Ukifika kijiweni kama hapo kona ni Konde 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 Konde, kila mtu.
Unahisi kufananishwa na Harmonize kuna faida au hasara?
Kunaweza kukawa na faida kwa sababu nilianza hadi na mimi muziki na nyimbo zangu kadhaa. Kwa hiyo nahisi hamna hasara, ni faida.
Kwa hiyo na wewe ni msanii pia?
Na mimi ni msanii pia.
Unaimba nyimbo za aina gani?
Naimba raga. My friend hip hop toka pande za ara, mafeke msingi simple tu wanyoe vipara, waache masiara, uso mrigoringo mduara, please generation of hip hop boy ara, nikonde konde kipaza nimesimama imara, I present ara, nichaliwa ngara mimi na kaza siuzi sura, ni sauti za masimpo toka ngara zinasikika, vichwani madi nara tunachana speaker, wazalondo dira, siwezi kutia chaka, rafiki ni nguzo imara tunalokota nikianguka, mladongo za msafara ni king wa sigara unasumbua kila nikia. Kuna ngoma moja inaitwa Never Give Up.
Unaweza kuimba kabisa. Hebu tuimbie.
Never, never, never. Never, never, never give up. Never, never, never. Siziruhusu maana Mungu anakuona. Never, never, never. Nyimbo zake navigusa kidogo tu.
Kuna siku tulikuwa kwenye msiba huku maeneo ya Ngaramtoni na tulikuona ukiwa na Jembe ni Jembe na mlipata nafasi ya kuweza kuzungumza. Kwanza ilikuwaje kwa mtu ambaye afahamu mpaka mkazungumza? Je, yeye ndo aliwafuata au wewe ndo ulimfuata?
Kwenda kwenye msiba, nilikutana na Jembe ni Jembe. Nilikutana na Jembe ni Jembe, meneja wake mwenyewe. Akaniita. Akaniambia nafanana na Harmonize. Na akaniuliza maswali, nikamwambia namkubali kweli, nikamalizana naye. Tulizungumza vitu vingi. Na alimpigia Harmonize akawa hapatikani, akaniambia atanitafuta. Ilikuwa nzuri sana. Maana mtu kukufanisha na mtu mkubwa hivyo ni moment nzuri sana. Itakuwa moment nzuri sana nikikutana naye. Hiyo siku nikikutana naye itakuwa moment nzuri sana. Nitamueleza anavyomkubali Nitamueleza kila kitu. Kuna dizi ya Dodoma Road, kuna sehemu panaitwa Dodoma Road hapa Ngara nilifanya show. Kuna sehemu panaitwa Kibaoni nilifanya show kama yeye.
Ulipata kama kiasi gani?
Nilikuwa nalipwa laki laki tu. Ndio.
Sawa. Labda watu wanakupataje wakikuhitaji na nini?
Kwenye mitandao ya kijamii ni Nicholas Andronico YouTube, Nicholas Andronico Instagram, Nicholas Andronico Facebook.
Mimi naitwa Yasin Juma. Siku ile wakati tumetoka hapa hivi tumesikia kuna msiba kwamba aliyokufa ni mwananchi mwenzetu. Kwa hiyo tukaamka hapa hivi na jamangu tukaingia mpaka msibani. Kwa hiyo tulivyofika baadaye msiba yaani watu walivyotawanyika, tulikuwa tumesimama na huyu jamaa. Sasa ndio Jembe alivyotuona akatuita. Alivyotuita tukafika pale tukasalimiana, akasema huyu jamaa mbona anafanana na Harmonize hivi? Sisi mwenyewe tukamwambia kwamba ni mara nyingi huyu jamaa huwa anafananishwa na Harmonize, na paka kuna baadhi ya sehemu yani alishaitwa akafanya show, yani ili kwa kutumia tu jina la Harmonize na pia na sura yake. Ila ikawa yani uoga ukawa mwingi kwa sababu unajua kuna sehemu unajua ukaja ukaumbuka mwanangu ila yani kwa ile kuna show za hapa mtaani alishawahi kupiga. Ya tukiwa na yeye pia ni uoga tuko naye mara kwa mara. Kwa hiyo alipiga show baadhi. Hizo show ni za hapa Ngara, lakini hapa Arusha.
Nikikwambia tutajie listi ya wasanii watano wa Tanzania ambao unawakubali, utatutajia kina nani?
Na wa kwanza yote ni Harmonize, wa pili Marioo, wa tatu unaiona ni Nandy, wa nne ni Darasa, wa tano ni Fidovato. Kwa sababu bado hajabadilisha listi ya zile ngoma zake anazoimba. Ngoma zake ni zile zile na ni asili ya Arusha. Bado ndo maana tunamkubali. Ni asili ya Arusha.
Kama ipi?
Kama Ololo.
Na unaweza kuziimba. Hebu kwa mtu ambaye hajawahi kuzisikia pia piga kidogo.
Nakumbuka ngoma yake moja ile ya nili ile yuko na ya kipindi hicho. Lakini kuimba ngoma za Fidovato siwezi, lakini nakumbuka tu list ya ngoma zake. Kuna Ololo akiwa na Diparato, kuna ngoma moja akiwa na Kotunako akiwa na Bu.
Kwa majina naitwa Aziza Shabani. Kwa kweli huyu kijana anafanana na Harmonize sana, na watu wengi sana wanamuitaga hata hapo mtaani hapo barabarani anaitwa Harmonize Harmonize. Nilishtuka nikajua ni Harmonize mkuja mtaani huku.
Lakini baadaye
Kuja ni kumbe ni mtu wa kawaida, si msanii.
Kecho
Kwa kweli natamani akutane na Harmonize, awe na kipaji kama cha Harmonize.
huwa anawapa burudani gani anapokuwa mtaani?
Agombanagi na mtu, ni mcheshi kwa kila mtu, hana shida kwa kweli.
Yaoya jeshi hivi ushangai napendwa mpaka sura bado imekosa nuru, napagawa siku zinavozidi kwenda, najiona kabisa mikunguru kutwa kujificha mbawa, riziki upapatu yani kwa upatu hivi kuitendendende vya watu mimi tutanya